Salamu alaikum. Wa salam.
Mzima?
Mzima wewe.
Yaani huko nilipotoka nimekutana na vitu vya ajabu, unajua?
Vitu vya ajabu?
Yaani nimekutana na mtu anaiba mchana kweupe nje tena kwenye yaani mchana kweupe.
Mungu wangu. Nani anayefanya sasa hivi anafanya mambo kama hayo muda huu jamani na mwezi huu?
Hapo hapo. Hivi unakumbuka siku ile tulikuwa na ustazi, kuna kijana mmoja alikuja hivi.
Yule alikuja na Ashura?
Huyo huyo.
Namkumbuka.
Ndio nimemkuta kule anaanua mchana kweupe nguo anaiba.
Baba ya Rabbi. Vipi lakini hajakuona?
Sikutaka nione. Nilitafuta sehemu nikawa nimejificha ili kwanza nimuone yeye.
Tuachane nayo. Ndio nimetoka zangu sokoni na naenda nyumbani, nimetoka kununua futari.
Ah, umetoka sokoni?
Ehe.
Ah, ndio unao umetoka kuemea emea hapo.
Yeah.
Basi sawa.
Ah, basi ukaribia siku moja uje ufuturu.
Eh, sawa, nashukuru nitakuja.
Jamani.
Asante, shukrani.
Haya basi inshallah.
Ah, mimi naenda.
Haya.
Subhanallah. Huyu
Ah, Zaujat.
Karibu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mke wangu, kuna vijana wanapiga roba, watu wanajua kuzikaba.
Vipi mwenzetu? Karibu kwenye sokoni. Niletea kiti.
Kwani mke wangu Pili hajaenda chuo mpaka saizi?
Yupo.
Yaani hapa kuna umuhimu kabisa wa kuanza kufanya mazoezi mashoati kung fu. Mke wangu, hii simu unavyoiona leo nilikuwa sina, yaani maana yake niliibiwa.
Yaani umeichukua chukua vipi?
Alitokea kijana mmoja hapa, kama unaenda kwa mama vitumbua hapa Na kichochoro, nilisikia tu paa, kama chuma kimekaa, pigwa robo moja mpaka yaani naona kabisa malakul mauti huyu hapa.
Kwenye kichochoro?
Basi tulikuwa siku yangu. Sasa fikiria na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, jua kali lile la saa 7, saumu inavyokong'ota na roba.
Kweli mume wangu, najua ilivyokuwa kali, somo ya leo ilivyokuwa kali.
Asante.
Baba, jambo. Vipi, mbona mpaka saizi hujaenda chuo?
Naumwa leo.
Unaumwa?
Ndio.
Mama yako ulimwambia?
Ndio, nimwambia.
Sasa wewe mbona mimi nakuuliza alafu hujaniambia chochote?
Jamani, nimefika sasa hivi hata dakika 5 hajachukua pana kwambiaje uko juu juu. Haya nini?
Ah!
Wandengereko wanasema kunza bandu mpongo te nyama. Ndio haya niliyoyaona leo.
Kulikoni?
Unajua, mimi nadhani wewe unafahamu kabisa kuna mtu anataka kutengeneza undugu katika mji wetu, na sio mwinginewe, ninamaanisha mtoto wetu Ashura. Ametuletea mwanaume hapa, lakini mwanaume ninayemwangalia naona kabisa kwamba tabia yake na mwenendo wake kwa upande wa kwangu mimi siriziki nao.
Sasa kijana aliyenipiga roba akaja yule ambaye tu alikuja siku yote na yule mdada yule akaniambia nimfundishe yule.
Ehe, Ashura.
Nimsomeshe. Yule jamaa sasa ndo akaja akanigombelezea akamtoa. Sasa unaona kama wanajuana, kwa sababu akawa anamwambia huyu familia, yani mimi naitwa familia, wakati mimi sina uhusiano nao kabisa na kijana, maneno yao ya vijana. Mimi nikamwambia mimi sasa pale mimi sina cha kufanya, ndo koo tena linaniuma. Wakaanza kugombana wenyewe, huyu mwingine aonikaba anasema unamharibia mambo yangu. Yule ndio sasa baada ya kuondoka akapita mdada mmoja, yule kijana alioletwa hapa anaanza akajisahau kabisa kama yuko na mimi, anaanza kusema "Ah, huyu ningekuwa peke yangu huyu, na maana ningeishi naye, yani maana yake angemkaba." Sasa nikashangaa, mbona kasema amekuja pale, mbona kama yuko vile vile hajabadilika, na maana anaendelea na mambo ya wizi, sijaelewa kabisa.
Sasa leo hii mguu huu unayouona hapa, ile njia ile ya chochoro kuja kutokea hapa kwa hospitali ya kwa Majoba,
Ndio.
Mbele yangu anatoka yeye akiwa ameshika bata mbio, nakwambia kaja kufunga breki mbele yangu, Amadi huyo hapa huyu. Astaghfirullah, Allahu akbar. Una nini? Hakutaka kuongea na mimi, kabadilisha njia, kaondoka. Nikajiuliza kwa nini ameshika bata na kwa nini akimbie? Kwa kweli nimeshindwa kupata majibu.
Yule kijana na matukio ya kutisha. Yaani yule kijana mimi sijui kama atakuja kubadilika.
Hapana mke wangu, usifike mbali, kwa sababu anasema kila hatua dua, na Mwenyezi Mungu sisi ametuagiza, ametuambia mnatakiwa muwe na subira, na kila mwenye subira yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo subira yetu inawezekana yeye ikamfanya abadilike, japokuwa tunaona matukio mengi yenye kutupelekesha sisi tuchoke, ila hatutakiwi kuchoka mke wangu, tuwe na subira. Subira ndio kila kitu kwa wanadamu.
Kwenye kubadilika hapo sidhani.
Hapana mke wangu, mimi nasema tuendelee kuwa na subira, kwa sababu kwa binadamu mwenzetu anapokosea, hukumu yake sio kumtenga, hukumu yake ni kumuita na kumweleza anachokosea. Kwenye hili mimi kuombe kweli, nina jaziba, kwa sababu sio tukio la kwanza kumuona, lakini vile vile inanipa imani kwamba tukiacha na yeye kuna mimi, huenda na mimi na madhaifu yangu. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira, mke wangu.
Yaani tunachokisema mume wangu ni kweli, sababu kuna taarifa nimezipata kuhusu yule kijana. Inaonekana hapo mtaa wa kati hapo kuna dhambi kafanya, kaiba vitu vya watu, asijui ni vitu gani, ila anaonekana kaiba. Ila mdogo mdogo atabadilika, na wakumadilisha ni sisi. Jitahidi sana kwenye ile mume wangu.
Ila kwa sababu yeye mwenyewe amekubali atakuja darasani na atabadilika kwenye mavazi, hakuna kinachoshindikana. Atakaa sawa tu na inawezekana akaiongoza dini ya Uislamu. Yaani pale ni mke wangu nilikuwa nafikiria nilipopigwa ile roba ndo nakufa hapa kweli, na mwacha zaujati wangu ni mtoto macho mazuri na nafikiria macho nitaona wapi mimi kwenye kambi.
Jamani, useme hivyo.
Mke wangu na macho
Ah, basi tuingie ndani.
Au amejali.
Ade.
Wewe karibu. Asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia ustazi, sio itakuwa nimemkuta.
Ustazi hayupo, kaenda chuo.
Ah, maana aliniambia madrasa anafundishwa hapa nyumbani, sasa nimebidi nije hapa.
Yeah, amehamia madrasa.
Ah. Ah.
Ila kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko huko, basi nisubiri kidogo tunaondoka wote.
Sawa, hamna shida. Nurha, njoo njoo njoo. Mimi nakuacha, mimi naenda madrasa mwenyewe. Kimbia. Njoo. Kimbia. Njoo, njoo. Ah! Naenda kushona alifu, naenda kushona alifu. Ah, shuka twende. Shuka twende. Twende. Ah, twende twende twende. Enda kwa ushone chuo sasa na umefua.